Ni neno la utangulizi Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka pale tutakapoishia. Maneno ya Mungu anasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini wala kilicho mjini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha kwanza, cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Mungu ambayo anatukumbusha asubuhi ya leo kwamba yeye ni Mungu aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Anasema kwamba usiwe na miungu mingine ila yeye. Miungu anayozungumzia ni ipi? Kuna vitu ambavyo waweza kuwa unaviabudu. Kuna vitu ambavyo waweza kuwa umeviweka kipaumbele kwenye maisha yako kuliko Mungu. Hivyo ndivyo vitu Mungu anavyozungumzia kwamba usiwe na miungu mingine. Ndio maana anaonyesha mfano chini ya dunia hata vilivyo mbinguni. Usikisujudie kitu kingine zaidi ya Mungu peke yake aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Sijui umekutoa wapi, sijui umetoka wapi, lakini anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kumbe ukiwa unamtumikia Mungu afu unatumikia zaidi kitu kingine, Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kumbe hapa tunakumbushwa kwamba asubuhi ya leo usiwe na miungu mingine ila Mungu peke yake. Usiweke kazi mbele kuliko Mungu. Usiweke mwanadamu mwenzio mbele kuliko Mungu. Hata muda mwingine usimsujudie sana mtu kwamba huyu mtu anaweza kunisaidia, huyu mtu ni hivi na hivi. Hapana, mweke Mungu mbele kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Tunaona wanadamu wanakufa. Wanakufa hawafi? Marafiki wanakuacha hawakuachi? Kila kitu kinaondoka, lakini Mungu anasema mimi ni niko ambaye nitakuwepo. Yaani alikuwepo na ataendelea kuwepo kwenye maisha yako. Kwa hiyo usivisujudie viungu vingine ila Mungu peke yake, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kukusaidia.
Yes, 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 yes. Hi, hi, hi. Yes.
Hata ukimkimbilia ndiye Mungu atakaye kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo nina neno la kukukumbusha mpendwa kwamba usisujudie kazi, usisujudie mali. Hizo mali zipo. Mungu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine nitazidisha. Kumbe ukimtafuta kwanza Mungu, mengine anazidisha. Kwenye kazi anazidisha, kwenye ndoa anazidisha, mahali pote anazidisha. Kwa hiyo mtafute kwanza Mungu, mengine yatakuja. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kumbe ukitaka uone wivu wa Mungu, tanguliza kitu kingine mbele, afu yeye umwache na yeye anakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mama yangu ulioko siku ya leo asubuhi mahali hapa, dada yangu, kijana mwenzangu, babu ulioko mahali hapa, hakikisha Mungu anakuwa namba moja kwenye maisha yako. Ibada ya kwanza ni ibada ya kumwabudu Mungu. Usiabudu miungu wala vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa asubuhi ya leo tutoke na neno hili kwamba Mungu awe namba moja kwenye maisha yako. Anasema hivi, ole wake amtegemee mwanadamu, maana amemfanya kuwa kinga yake. Huyo mtu, wapendwa, usimfanye mwanadamu kuwa kinga yako. Usimtangulize mwanadamu mbele, mtangulize Mungu mbele, maana yeye ndo aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Hajakutoa mwanadamu kwenye nchi ya utumwa, bali ni Mungu peke yake aliyekutoa katika nchi ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo ni lazima umwabudu kwanza Mungu, vingine vinafuata. Haleluya.
Amen.
Haleluya, eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wana praise, haleluya.
Hallelujah.
Ebo sheke, pigia Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya. Haleluya.
Oh,
Hey, mbarikiwe na Bwana.
Amen.